Tuendelee na Kurasa. Siku moja baada ya Kurasa kuripoti juu ya ubovu mkubwa wa barabara ya Vingunguti machinjioni jijini Dar es Salaam, naibu meya wa manispaa ya Ilala ambaye pia ni diwani wa kata Vingunguti Bwana Omari Kumbilamoto amesema ujenzi wa barabara hiyo unatarajiwa kuanza ndani ya wiki 3 zijazo kwa kuwa taratibu zote zimekwisha kamilika. Akiongea na Kurasa leo, naibu meya huyo wa manispaa ya Ilala amesema kilichochelewesha kuanza kwa ujenzi huo ni mkandarasi kusubiri amalize ujenzi wa barabara ya Buguruni Mnyamani ambao utakamilika ndani ya wiki 2, na baada ya hapo ndio aanze ujenzi wa barabara ya Vingunguti machinjio.
Nimshukuru sana meneja wa TARURA, tayari barabara hii ameshaiombea pesa barabara Vingunguti machinjioni. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi tu cha mpito, kwa hiyo kubwa ni kuomba tu wananchi wawe na subira katika kipindi hiki. Lakini natumaini kabisa itakapokamilika barabara hii, kwa hiyo itapunguza hata foleni zile za watu kwenda mjini, kwa sababu wengi watapitia kwa Mnyamani na wengine watapitia hii hapa na kwenye flyover ya Mfugale hapa.
Labda barabara ya Buguruni kwa Mnyamani inatarajiwa kukamilika lini?
Kwa mujibu wa mkandarasi amesema hana wiki 2 kutokea sasa ile barabara tayari atakuwa, kwa sababu ile sehemu ambayo kwa inasumbua ni pale Kauleti, pale water table ipo juu. Kwa hiyo tayari wameshaweka mawe na wameshaweka mabomba kiasi kwamba maji yakitoka chemchemu yale yatakuwa yanaingia kwenye bomba zile zinatoka pembeni.